Alright, right kabisa. Ujambo mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, basi ikiwa kumekucha kuchele, na tunasema ni shukrani kwake Mwenyezi Mungu. Na leo hii SPK Channel Kenya tayari imekwisha kita mizizi yake maeneo ya Olkesem Machewa, kukuletea matangazo haya moja kwa moja ambapo kulikuwa na sintofahamu hapa. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025 ambapo mama wetu waliweza kumvamia na kuweza kupelekea maisha yake kuangamizwa. Na basi mipango kabambe bado inaendelea papa hapa, na familia tu ya karibu ndio watakuwa tu wanatuambia tu mipango kamili imekwisha fika wapi na kila kitu itakuwa shwari. So stay tuned to SPK Channel Kenya, endelea tu kudundisha ujumbe pale kadri ya uwezo wako, alafu kila kitu itakuwa shwari kabisa. Kwa sasa endelea tu kutuma ujumbe wa kwako kadri ya uwezo wa kwako, na nitakuwa na usoma kwa jinsi tu itakavyokuwa zikidunda kwenye milango milango ya SPK Channel Kenya. So stay tuned to SPK Channel Kenya. Na jinsi tunavyoona kwenye kamera yako ni familia ya karibu ya mwenda zake kwa jina Nelly Bowen ndio watatupatia tu taarifa zaidi kuhusu mipango kabambe imekwisha fika wapi kwa sasa. So stay tuned to SPK Channel Kenya, na asante sana, karibu sana madam. Jitambulishe kwa majina alafu tuambie mipango kabambe imekwisha fikia wapi hadi wa leo. Karibu sana.
Asante. Kwa sasa tunaendelea tuna mipango na tumepangia ya kwamba fundraising itakuwa tarehe 8 na itakuwa ni Tuesday, alafu Wednesday tutaweza kuleta mwili mam kutoka pale Delight and then on Friday ndio tutaweza kumpumzisha mama.
Alright.
Pengine jina ninaitwa Abigail Cheruto. Mimi ndio firstborn wa mama Nelly Bowen.
Okay.
And alafu huyu ni ndugu yangu.
Alright. Asante sana basi, kabla tu nikuruhusu tu tusepe hewani, tuchoree tu taswira kamili, maandalizi kabambe itaandaliwa wapi kama hiyo tarehe 8 ambaye umesema itakuwa ni mchango rasmi, utafanyika wapi na siku ya kuleta mwili, na kwa sasa mwili wa mama umehifadhiwa kwenye makafani gani?
Fundraising tutafanyia hapa nyumbani Olkesem. Olkesem iko Machewa ward, Trans Nzoia County. Kwa hivyo nyinyi wote mnakaribishwa tuweze ku make sure ya kwamba tunapatia mama wetu a decent send off. So natumai fundraising ni hiyo tarehe 8 na tutaifanyia hapa nyumbani kwetu. Ukifika Olkesem ukiulizia tu kwa familia ya kwa Bowen, natumai watu wengi hapa wataweza kukuelekeza. And then tumeweza kuhifadhi mam Delight. Delight iko Kimilili na huko ndio mahali penye tutamtoa.
Alright. Asante sana. Unasema unaitwa madam nani?
Abigail Cheruto.
Abigail Cheruto, pokea kwanza salamu ya mwalimu Griffin Sero, naona hako anatutazama moja kwa moja. Asante sana mheshimiwa PS Harry Kimtai. Ujambo mheshimiwa? Uko maeneo ya pwani pwani namna hii. Juzi tulikuwa na wewe nikakuona pale maeneo ya HMSS na asante sana. So mheshimiwa, ukipata fursa tembelea familia hii ya Olkesem, alafu kila kitu itakuwa shwari kabisa. Kibet Eli anasema live from Nairobi Karen, my condolences to the family. Thank you sana. So mpenzi mtazamaji, endelea tu kudundisha ujumbe wa kwako. So ndarudi tu kwako niongee tu na nafikiri ndugu yako, kakako mdogo huyo.
Yes.
Asante sana, karibu sana kaka, jitambulishe kwa majina, alafu pia tumia platform hii ya SPK Channel Kenya kupeana rambirambi zako kwa mama mzazi.
Nashukuru sana. Kwanza kabisa naitwa Levi Kibet Bowen. Mi ndio mtoto wa pili wa mama aliyeweza kulala, na tunaweza kushukuru kwa watu ambao wameweza kutusaidia, wameweza kuja kutupatia pole, na tunaomba ya kwamba muweze kutusaidia siku ya Jumanne ambayo itakuwa baada ya kesho, kesho ni ikiwa Jumatatu, tutaweza kuwa na mchango ambayo itakuwa tarehe 8 mwezi huu wa 7. Tutafanyia mchango hapa hapa nyumbani. Nafikiria kila mtu ambaye anatoka mlimani anajua kwamba Olkesem iko katika kaunti ya Trans Nzoia, Saboti constituency, under Machewa ward, Machewa location actually, Machewa ward again na Olkesem village. Ukikuwa Olkesem hapa kufika nyumbani some few minutes, dakika 10 hivi. Nafikiria tarehe 10 tutaweza kutoa mwili na tutaweza kutoa mama kutoka makafani na tunatarajia wageni wengi sana ambao watakuja siku hiyo. Najua tutaweza kupata muda na kuweza kuongea nanyi na muweze kuja kutufariji. Kisha siku ya Ijumaa ambayo itakuwa tarehe 11, tutaweza kupumzisha mama hapa nyumbani. Tunaomba kwamba muweze kukaribia. Mama alikuwa mtu wa marafiki wengi. Tunajua kwamba nyinyi wote mtakuja na kuweza kumpa pole, mtaweza kutupa pole na muweze kumpa kwa heri.
Alright.
Sana.
Thank you sana, asante sana kwa kweli, ameweza kutuchorea taswira kamili jinsi tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea kwenye boma hili ya mama mwenda zake Nelly Bowen. Pita pita tuna ujumbe pale, alafu nitakuwa naregea. Asante sana Kibet Eli anasema live from Nairobi Karen, my condolences to the family. Kiprop Emmanuel Tanui Ndorobo, asante sana mheshimiwa. 2027 anasema mbele kuzuri. Unamjua Ndorobo eh? Ndorobo anawania kiti cha ubunge pale Saboti. So mheshimiwa, tunataka pia mkono wako ifikapo tarehe 8 mwezi wa Julai. Najua wewe si mchoyo na utafika hapa. Anasema live from Eldoret. Duncan Orlando anasema live from Nairobi CBD. Paul Chepkwony anasema pole sana. Thanks SPK Channel Kenya. Stella Kororia anasema following from Kitale. Mungu awafariji sana familia, marafiki pamoja na majirani. Pole sana Dino Kulunya, asante sana. Gotea Cheru, mwambie pole na Deno from Baringo County. Cheru ni nani? Ni wewe eh? Asante sana basi, pokea kwanza salamu ya Dino Kulunya.
Asante.
Asante sana. So Dino Kulunya amekwisha salimika. Joel anasema Kibet anasema haya sasa ndakuwa nafanya hivyo alafu kila kitu itakuwa shwari. Griffin Sero mwalimu anasema makiwa kwa familia, jamii na marafiki. Anasema twaishi, twaisha. Pole zangu kwa familia, salamu za my good people Bowen Cheruto, Abigail Levi and Miriam. Mungu awape nguvu. Will be visiting them either tomorrow or that Tuesday. Asante sana. Anasema I hate seeing them, sir. It shall be well. Thank you sana. Branis Chepchumba, ujumbe sana nyingi sana hapa. Branis, asante sana live from Kitale. David Mangoja anasema following Duncan Orlando, condolences the family. Joski Junior anasema pole sana. Bro, jikaze, jitie nguvu. Tuko nyuma yako. Anasema bro ni Fobian Kipsang akiwa CBD. Unajua Fobian eh? Asante sana, ako pale maeneo ya Nairobi CBD. So ambia umekwisha pokea salamu.
Tunashukuru sana.
Asante sana Kill Air, asante sana Alex Chamwada, ule jamaa wa Daring eh? Alex Chamwada rafiki wangu mkubwa sana ako anatufuatilia moja kwa moja na anasema makiwa kwa familia. Thank you sana Alex Chamwada, keep daring. Asante sana Joshua Chemiao anasema Imani Village, anasema pole sana. Branis Chepchumba anasema living so sorry dear. Dismas, ujumbe nyingi sana, ujumbe nyingi sana. Basi nitakuwa ujambo mama. Sije kupatia fursa uongee, na basi utatumia fursa hii ya SPK Channel Kenya kutuma pole zako, alafu pia unaweza ongezea ile ambayo iko ndani ya moyo wako. Karibu sana, jitambulishe kwa jina kwanza.
Asante. Kwa majina naitwa Sharon Chelimo. Mama Nelly Bowen ni mama yetu mlezi. Amekuwa mama wetu wa karibu ambaye ametulea. Mama yangu na mama Nelly ni madada. Ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha watu wote siku ya Jumanne ambayo itakuwa ni siku kubwa sana kwetu. Tungependa kuona marafiki, majirani, kanisa pamoja pia na wanasiasa wakikuja kusimama na sisi hiyo siku. Mama amekuwa ni mtu mzuri sana, amekuwa ni mtu ambaye anajua kuchunga mahusiano. Tunakaribisha sana, mkuje mtupatie Mtusupport kwa kila ambacho mtakuwa nayo, hata kwa maombi tutashukuru sana.
Okay.
Asanteni na Mungu awahifadhi hadi siku hiyo tutakapokutana.
Alright, asante sana kwa kweli, amekwisha zungumza Yona Baridi akiwa Kisii Police Station, anasema Mutyo Kapkonyo. Asante mwalimu, simama hapa basi utupatie nambari maalum kwa yule ambaye ako United States of America. Mimi namuona Immaculate Chemtai ako United States of America, mimi namuona Rose Chebet Boy ako pale, ako Saudi Arabia. Kwa wale ambao hawatapata fursa ya kujumuika nasi katika hafla ya kuchangisha pesa ya mama wetu, basi wanaweza tuma pale. Alafu kuna wale wakora wahuni watachukua hiyo namba yako saizi na watasema tuanze kwenda maneno ya challenge, so utatuambia pia hiyo ndio nambari ya pekee. Karibu sana madam.
Asante. So natumai nambari ya pekee ya kuchangisha pesa ni 0727878833 na jina italeta Abigail Bowen. Na huyo ni mimi.
Okay, rejelea tena nambari iliyo.
0727878833. Kwa mara ya mwisho 0727878833. Kwa hivyo tuko na daily challenge kwa group ya WhatsApp. Pia tunaweza furahia tukiweza kuwaongeza kwa group ya WhatsApp. Ndio pia kama, because sometimes kuna mtu mwenye maybe anaweza kosa kupata hiyo 1,000 ama 2,000 ama 5,000, but pengine unaweza kuwa na 50 bob ama ni 100 shillings, na hiyo pia inaweza tusaidia. It will really come in handy in a very small way, but itatusaidia kabisa. So tuko na group WhatsApp na tuko tu na group WhatsApp moja. Actually we have two. The main group WhatsApp ni hii ya nyumbani, and then pia my uncles upande wa Chemoge na upande wa Kaptelelio wako na another group WhatsApp, but then the main one that is reliable ni hii ya nyumbani kwa watu wote.
Alright, asante pia. Alafu pia itakuwa ni nzuri pia utuchoree taswira, makadirio ya mambo haya yote ni takriban ya shilingi ngapi namna hii, alafu wale ambao watakuwa wanatuma, watakuwa wanatuma wakijua kwamba wako wanalenga budget kiwango gani?
Asante sana. So the estimated budget yenye tuko nayo ni 995,000. Tuliweka 995 kwa sababu mama wetu, we want to give her the best. Tunataka tumpatie a very decent send off because that is the least we can do as a family. Alikuwa mtu wa busara, alikuwa mtu alikuwa anapenda watu, alikuwa ni mtu mwenye hakuwahi taka hata kukosea mtu. Kwa hivyo sisi kama familia, hii yote ilitupata na mshtuko kubwa sana. We are yet to come to terms, tukubali ni ukweli mum ametuacha. Sometimes unakaa unaanza kujiuliza maswali mingi, but yote tunamwachia Mungu na pia serikali kama bado wanaendelea na uchunguzi. We wouldn't want to say so much kwa hiyo, but tunaamini ya kwamba Mungu atatupatia ile peace yenye tunahitaji. And so hiyo ndio budget na we are working with that and tunaomba Mungu aweze kutusaidia tuweze kuraise hiyo pesa so that she gets the best.
Unasema 950,000.
950,000, yes.
Thank you very much. Asante sana, tunasema makiwa kwa familia, jamii na marafiki.
Asante.
Thank you sana. Nwagen betusiekab chi, usogo ne torokse, urwet ne loboti choboken. Wimbo mtamu sana wa kulawaza pale. Asante sana. Nisomesome pale ujumbe ya Cherry Cherop. Nisomesome tu majina kwa sababu watu ni wengi. Brace Bree, asante sana. Jerry Chip anasema a great, loving and caring mom that once took care of me while I was staying at her home. Anasema pole sana kwa familia na kudundisha pale ishara yenye michoro ya machozi nyingi. Leslie Chela anasema good work, that is my home. William Sana anasema pole sana kwa familia. Anasema ni hashtag Kibet Machi. Griffin Sero, asante sana mwalimu Griffin Sero, mwalimu wa sport, mwalimu wa hesabatia, amekwisha dundisha pale nambari maalum. Amesema ni 0727 87 88 33. Abigail Bowen ndio nambari maalum. Griffin, Mwalimu Sero. Unajua Mwalimu Griffin Sero, tusambaze hiyo namba kabisa so that kama kuna wale wahuni ambayo wanatake advantage kwa mambo kama hii. Nimefanya fanya hii kazi na utasikia mwingine anakupigia anasema tuweke pale challenge, hii ndio nambari ya kutuma pesa, lakini nambari maalum ya kutuma pesa ni 0727 87 88 33, yaani 0727878833 ndiyo nambari maalum, na hiyo nambari ukituma shilingi 1,000, ukituma shilingi 10,000 ndio itaandika jina ya Madam Abigail Bowen. Haitaandika Madam, itaandika Abigail Bowen. Brian Mosobo anasema I see you cousins, anasema watching live from Nairobi Upper Hill. Baba Talia anasema live from Mombasa. Nyali anasema pole sana Abi and Levi, tunasimama pamoja. Daniel Laibuch anasema pole sana. Leslie Chela, asante sana. Pia Sari Kimtai anasema condolences to the family, asante sana mheshimiwa wa mining. Leslie Chela, asante sana. Elias Kiblangat Mosobin anasema Kapsokwony family care, pole sana. Levis Satia anasema pole sana, tuna watch tuko live ka wewe, asante sana. Triple KK anasema we are together during this hard time. Anasema ni Kelvin Kiplimo from Kwale County, border Kenya, Tanzania. Maureen Sisimo anasema morning SPK Channel Kenya, your amazing job, be protected and blessed for updating us abroad. Cynthia Kaina anasema Mutia Mising Kibe Mark, pole sana kwa familia. Ni Maki kijana wa Kipsiro nawapata live from Nakuru. Aha, Davinia Dakip, jina ngumu hilo. Asante sana. Asante sana Davnia Dafkip anasema langu jicho. Asante sana, ni kushangaa. Laban Chesira anasema good morning SPK Channel Kenya, good morning to you too sir. Anasema passing my condolences to the family. Asante sana ukiwa county ya Garissa. So thank you sana mpenzi mtazamaji. Nafunganya vya kwangu sasa hivi. Kaka, huenda basi uko na neno la kuongezea namna hii?
Tunawakaribisha tu siku ya Ijumaa, siku ya Jumanne, muweze kuja wote kwa wingi, na kama utaweza kumanage kufika, utaweza kuja, na kuna namba ambayo tumeweza kupeana ya dadangu mkubwa, kutuma kitu ili tuweze kupumzisha mama kwa njia ambayo inafaa, kwa njia ya kipekee. Tunashukuru sana kwa SPK pia kwa kuweza kuja na kuweza kuwa nasi, na natumai pia siku ya mchango na pia siku ya mazishi mtaweza kuja na mtaweza kutusaidia watu ambao wako nje ya nchi waweze kuwa karibu na waweze pia kuweza kuwatch live, na natumai hiyo itaweza kutusaidia na tunashukuru sana.
Alright, asante sana, ni mwanawe mwenda zake na tunasema makiwa kwa familia. Asante sana, nimebahatika pia kupata baba mzazi, alikuwa ameenda kuchuna majani namna hii kuangalia mifugo wakuwe shwari kabisa. Karibu sana baba, hii ni SPK Channel Kenya, na kwanza tunasema pole sana kwa hii maneno ambayo iliwapata, na kwa kweli ni nzito na ni nzito tena zaidi. Tunasema tu Mungu wako na anajua ni kwa nini. Sisi binadamu tulipewa neema kidogo tu, lakini Mwenyezi Mungu anajua ni kwa nini. Chepchebet anasema condolences to the family. Levi, pole kwa kupoteza mama, watching live from Nairobi. Karibu baba, jitambulishe kwa majina, alafu lako tu ni kupeana pole, kwa sababu wasichana watoto wamekwisha zungumza na wametuchorea taswira kamili jinsi tu mambo yatakavyokuwa yakiendelea. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Silas Ndiwa Bowen.
Sauti baba.
Naitwa Silas Ndiwa Bowen. Mi ndio mzee ya huyo mama na ninalia sana kwa sababu ya ile uovu ambayo mke wangu alifanyiwa, aliuliwa kinyama na hatuna deni na mtu. I don't know what happened, but we are still following. Na zaidi ya hiyo, mwenye atafuata sana ni Mungu, kwa sababu hiyo ndio tegemeo yetu na tunamtegemea kila wakati. So hatujui the reason behind ya hii mambo, kwa sababu sisi hatujakuwa na any issue na mtu yeyote. Tunategemea Mungu na we have no issue with anybody. So I don't know, but wacha serikali washughulikie and then we get the justice.
Okay. Sawa sawa, asante sana baba, sitakuwa na maswali mengi, lakini kuna maswali tu ambayo nilikuwa nimeulizwa hapa, sijui kama utaweza kujibu. Je, mpaka wa sasa, je, washukiwa walishikwa?
So far so good. Wale washukiwa ambao wameshikwa ni nne, but so wako ndani.
Okay.
And we are still following it.
Thank you very much. Na kwa sababu hii kesi bado iko kotini pale, hatutaweza kuzungumzia mengi. Basi baba mzazi amekwisha sema ya kwamba washukiwa wanne tayari wamekwisha tiwa mbaroni na kesi inaendelea pale. So kama mimi mwana SPK Channel Kenya, sitaweza kuzungumza mengi kwa sababu kesi ipo pale mikononi mwa majaji na hawa ndio watatufanyia haki. So mpenzi mtazamaji, nimekwisha fikia tamati kwa kazi ya leo. Tukuje hapa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Bila shaka tulete mchango wetu, tulete kile chochote ambacho we unaweza. Usiseme huna hela, hata ukiwa na ndizi, ingia tu kwa shamba pale, tukatie ndizi yako, tulete mahindi gorogoro 5, tulete maharagwe, tulete kuni. Hata kama uko na maji ya tangi unatuletea hapa. Kama uko na kuku tutamgeuza awe kitoweo, na hivyo ndio tunaenda. Hiyo ndio mchango. Unajua watu wengi wanasema, "Oh, siendi." Hata ukuja mchango unapiga makofi. Wakisema piga makofi moja, unapiga namna hiyo, na kila kitu mchango wako utakuwa umeingia. So stay tuned to SPK Channel Kenya, ambaye siku hiyo ya tarehe 8 bila shaka itakuwa mahali hapa kukupeperushia habari hii mbashara moja kwa moja. Alafu siku ambaye mwili utatolewa pale kwenye makafani ya Delight ambayo iliyoko eneo bunge la Kimilili, SPK Channel Kenya itakuwa kwenye msafara huo mkubwa. Alafu tarehe 11 ndiyo itakuwa ni siku rasmi ya mazishi. So tunasema karibuni, karibuni sana, na haya mambo yote yatafanyika papa hapa maeneo ya Olkesem, papa hapa ambapo nimesimama, ndio mchango utafanyika na mazishi itafanyika. Basi kama ulikuwa na sintofahamu kidogo, ulikuwa na kiwewe ya kusema itafanyika wapi, basi mambo haya yote, mchango utafanyika hapa tarehe 8, tarehe 10 mwili utakuja ukeshe hapa, na tarehe 11 ndio itakuwa ni the material day. Asante sana Rose Chebet Boy ukiwa nchini Saudi Arabia, anasema good morning SPK Channel Kenya, anasema pole sana kwa familia. Kevin Kiprop, asante sana. Nisome some tu ujumbe alafu nimalizie hapo. Asante sana Graven Mwalimu Sero anasema okay. Thank you sana. Chep Chebet anasema condolences to the family. Blessed Vision Stories anasema may her soul rest in peace. Robinson Sandera anasema watching live from Machakos. Silas Dean anasema pole sana. Kevin Kiprop anasema mutyo mising. Rose Chebet Boy anasema good morning SPK Channel Kenya, pole sana kwa familia. Mike Kipsang, mutyo mising. Ezekiel Kemboi, yani the world record ya 300 steeplechase. Ako hapa anasema mutyo mising. Chep Chepkuu anasema live from Nairobi, pole sana. Chero anasema take heart, it is not easy but God will give you strength during this difficult moment. Na hivyo ndio ujumbe wa mwisho. Chep Chepkuu, asanteni sana kwa wale wote ambao mmenifuatilia, ni zaidi ya watu 200 pale kwenye online, ambapo nasema kwamba inakuletea habari hii kimbashara kabisa. Kibet Levin, asante sana nakuona kwenye mtandao pale, uko una watch. Morio Richard, hawa ni watu ambao wako kwenye mtandao. Blessed Vision Stories, thank you sana Blessed. Lavenda Cheruto, asante sana Lave Shali Shalet, asante sana Rose Chebet Boy, nakuona pale kwenye mtandao. Pia Sari Kimtai kwenye mtandao, aliyekuwa mbunge wa Cherang'any anayekwenda kwa jina Wesley Korir, thank you sana Kibet Kibe, asante sana. Napita tu kwa haraka wale ambao wako kwenye mtandao. Philip Sisimo, asante sana. Alex Chamwada, keep daring my brother, asante sana. Donna Kesio, asante sana Donna Kesio. Maureen Sisimo, nimekwisha kuona pale. Laban Chesire, asante sana. Sara Musani, asante sana Sara Musani. Nitakuwa pale nitakuwa maeneo ya Kiptoroko hapo mida ya saa 8 hivi masaa ya Afrika Mashariki. Nitakuwa pale kukuletea habari tena ya mchango mwingine pale maeneo ya Kiptiroko. Asante sana. Alafu wa mwisho hapa ni Brei Bri, asante sana basi. Asante sana Sara Masai anasema pole sana. Crush Cherop anasema so sad, take heart during this hard time. Sakit Ndiema, daktari mwenyewe, nitakuwa pale Kiptiroko mwalimu, mida ya saa 8 kamili hivi nitakuja huko, tufanye ile mchango. Anaitwa nani? Mzungu eh? Nitakuwa huko live from Chemoge Kiptiroko, mutyo mising Kapkonyo. Thank you so mpenzi mtazamaji, langu tu ni kusema shukrani sana, na nitakuwa naambia the teacher hapa mwenyewe lecturer aweze tu kurudisha shukrani na aseme ya kwamba Mnakaribishwa nyinyi wote. Mwalimu, karibu, alafu shukuru wale watu wote ambao ni watu wengi zaidi wako kwenye online, wako wanakutazama all the way from United States of America. Naona Immaculate Chemtai, naona Waarabu pia wako hapa, naona Mwarabu mwingine, ni Waarabu kama watatu wanatuwatch. Alafu kule Japan kuna jamaa anakwenda kwa jina Sweden Ndeli, he is watching very much. Mark Kigen anasema pole sana majirani wetu. Blessed Vision Story anasema watching live from Murang'a. So regesha tu shukrani alafu tumalizie hapo.
Asante. So in a very special way ningeweza kuwashukuru nyinyi wote kwa kuweza kukua live na pia the message of condolences tunashukuru sana. At least when you see people come around, ukiona watu wanakutumia ujumbe, unasikia umefarijika. Ni wakati mgumu kwa sisi kama familia. Ni uchungu ambayo hauwezi taka kuishia even your worst enemy. Kwa hivyo tunasema tu asante. Asante kwa kuweza kusimama pamoja na sisi, asante kwa mchango wenu, asante kwa maombi. Pia tunashukuru pia Mungu. Pia SPK Channel tunawashukuru sana kwa sababu the first media house wenye walikuja mpaka nyumbani ndio hata tukajua exactly what was happening that day ni SPK. Kwa hivyo muweze kuwafollow na pia muweze kutuombea sisi kama familia. So tunawashukuru sana. Mkikuwa maeneo mbalimbali, tunajua kwamba wengine hawataweza kumanage kukuja nyumbani, lakini we are promising you that SPK watakuwa hapa na wataweza ku air live. Kwa hivyo mahali penye utakuwa, we will still follow the proceedings na tujue tuweze kumpatia mum the perfect send off yenye ana deserve. Thank you very much.
Alright, asante sana the teacher. Thank you very much. Jackie Matwoi anasema ni Mama Pendo, anasema we lack words to explain. Anasema pole sana kwa familia. Lavenda Cheruto, condolences to the family. God strengthen you during these trying moments. Thank you sana. Basi mpenzi mtazamaji, nimekwisha fikia ukingoni na nasema basi nafunganya vya kwangu kama Mr. SPK Channel Kenya. Tukutane pale. Mimi naona pia wenzangu wa Tulwop Kony Radio 88.8 FM wako wanatufuatilia moja kwa moja kwenye mtandao. Mimi nafikiri huyo ni JKF, JKF the president. Unasema ilikuwa saa ngapi bwana? Ukaambiwa masaa imepita. JKF bwana, mimi sitaki kucheka tafadhali. JKF the president, rafiki wangu wa Tulwop Kony. Timothy Kwemoi anasema watching live from Kiambu, pole sana. So ujumbe ni nyingi sana, nikisema nisome nitasoma mpaka kesho, lakini stay tuned to SPK Channel Kenya, itakuwa hapa tarehe 8 kwa mchango, alafu bila shaka hiyo siku ya kuleta mwili kwenye makafani ya Delight, kuanzia pale, unajua jinsi tu huwa tunafanya mambo yetu, tutaleta mwili pale mpaka ground papa hapa, alafu the material day ya tarehe 11, na ikumbuke ya kwamba mama wetu Nelly Bowen alikuwa ni Mwadventista. Basi manyimbo namna hii ya Kiadventista ndio itakuwa ikishamiri anga mahali hapa maeneo ya Olkesem. So asante sana Kemboi Naibei, nimekwisha kuona Kemboi Naibei. Mheshimiwa wa Tinderet, asante sana, nimekuona umeandika Mheshimiwa Tinderet. Asante sana Donna Kesio, asante sana Ishmael Bokose, asante sana Steve Paul anasema sorry Kibet, anasema sorry Kibet, take heart. Thank you sana Ishmael Bokose anasema watching live from Nairobi. Thank you sana. So mpenzi mtazamaji, nafunganya vya kwangu, tukutane pale maeneo ya Kiptiroko saa 8. Pia nitakuwa naenda live pale kwa mchango wa mzee mwenda zake kwa jina Mzungu Chafu ama nani huyo, niliambiwa hivyo. Kemboi Naibei anasema watching live from Migori, anasema may her soul rest in peace. Asante sana Hilda Chebet kutoka maeneo ya Kitum Endebess, asante sana. So mpenzi mtazamaji, nafunganya vya kwangu, tukutane pale maeneo ya Chemoge pale Kiptiroko, alafu tutafanya kazi hiyo, na tarehe 8 tukuje hapa. Timothy Kwemoi, kazi poa. SPK Channel Kenya. Memo Masi, condolences to the family watching live from Nairobi. Kiroi Sheldon anasema watching live from Embu, poleni sana. So mpenzi mtazamaji, niruhusu tu nifungie hapo kazi yangu ya leo. Tukutane hapa tarehe 8 na tufanye huo mchango tufanikishe. Umekwisha sikia bajeti, bajeti ni kubwa nzito ajabu, ni 950,000 is not a joke. Inatakana sisi zote tukuje kwa pamoja, alafu tufanikishe sherehe ya mwisho ya mama mwenda zake kwa jina Nelly Bowen ambaye alikuwa ni Mwadventista kabisa. Enos Kitio akiwa Solo Hospital Limited, asante sana, wasalamia akina administrator, akina Silas Kiprop, msalimu pia Gwinji mwenyewe Kigogo Solo Naibei, ambia huko SHA ndio inafanya bwana, madawa iko sawa kwa maneno ya emergencies namna hii. Alafu mkishamaliza hapo, mkitibiwa na mpone, muingie Prime Solo Hotel, mkule hapo chakula kabisa. Cheski, asante sana Cheski, nimekwisha kuona pale. Timothy Kwemoi anasema ingia TikTok live, thank you sana, ndakuwa naenda pia TikTok pale. Osoro Lewis anasema Kiambu tuned, pole sana. Osoro, asante sana Osoro. Joski Junior anasema salamia my dad Eliud Bowen, hapo ni Fabian Kipsang. Okay, pokea salamu. Huyu ni Joski Junior anasema wewe ndio Eliud eh? Eliud ni huyu eh? Asante sana. Salamia mwanawe anaitwa Joski Junior, unamjua?
Namjua.
Okay, umsalimu basi, yako anakutazama moja kwa moja. Ako wapi kwanza?
Ako Nairobi.
Ehe. Okay, so msalimu.
Hello Fabian, kijana wangu, nakusalimu mchana wa leo. Nasema asante kwa salamu yako na condolences ambayo umenipatia, kwa sababu niko napitia mambo mengi huku, niko na uchovu mingi kwa kupoteza shemeji wangu. So asante kwa hiyo. Nakushukuru, kusema kwamba tarehe 8 tukuwa pamoja kuchangisha kwa ajili ya kutayarisha mazishi ya shemeji. Sema asante.
Alright. Asante sana Joski Junior, thank you sana. Dada amekwisha salamika. Just CHAB anasema makiwa kwa familia, jamii na marafiki. Kwa langu tu ni kusema shukrani. Tukutane hapa tarehe 8 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 mwaka 2025, tufanye mchango. For now nasema tu ingia pale akina Maureen Sisimwa, ingia pale kwenye SPK Channel Kenya Facebook, make sure una follow, una like, una comment, alafu una share SPK Channel Kenya to the world. Ikumbukwe ya kwamba mama wetu aliweza kuaga dunia tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2025, ambapo kwa kweli alipitia machungu na ni machungu zaidi. Yaani mtu tu alikaa mahali na akasema ya kwamba mama wetu Nelly Bowen hastahili kuishi, na akamchukulia maisha kirahisi namna hiyo, na ikawa hivyo. Lakini sisi kama binadamu hatuwezi kueleza zaidi. Tumekwisha mwachia Mwenyezi Mungu, lakini kesi bado inaendelea na washukiwa wakuu wanne tayari wako ndani, walitiwa mbaroni na wanangoja basi uamuzi utafanyika pale. So tunatumai ya kwamba mama wetu Nelly Bowen atapata haki yake. Chep Chebet anasema salamia Levi Makiwa kwa familia. Velin Cherop anasema watching live from Kitale, pole sana my friend Levi. Thank you for now. Nasema asanteni sana, munifollow pale kwenye YouTube, pia najiita SPK Channel Kenya, pale kwenye mtandao ya TikTok uniite Kemboi Gilbert na kila kitu itakuwa shwari. Asanteni for now. Metrin Meti akiwa Saudi Arabia, good morning. Umeingia kama umechelewa, lakini better late than never. Christine Renda, asante sana. Basi tunasema asanteni sana na tukutane hapa tarehe 8 tulete mchango wetu. For now, bye bye and God bless you all. God bless you. Asante sana Laban Chesire, nimekwisha kuona pale. Chepkuto Karen, asante sana Chepkuto Karen, nimekwisha kuona. Philip Sisimo, nimekwisha kuona. Metrin Meti, asante sana, anasema pole. So mpenzi mtazamaji, niruhusu tu nifikia hapo mwisho. Akina Collins Kibet, asante sana, mniruhusu tu nisepe hewani, alafu kila kitu itakuwa shwari. Akina Scholastica Kitui, kongoi mising Scholastica Kitui, huko maeneo ya Nyeri namna hii. Asante for now. Wacha Mungu azidi kuwabariki. Akina Judith Kones, wacha Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kabisa. And stay tuned to SPK Channel Kenya. Akina Cynthia Kaina, asanteni sana kwa kutazama SPK Channel Kenya. Mheshimiwa PSR Kimtai nakuona pale na PA wako anaitwa Edwin Kimnyei, asante sana. Kuna jamaa wangu pia namuona hapa anaitwa Philip Ngeno. Mark Bota, asante sana Mark Bota, umekuja. Asante sana Fanes Mutoro, asante sana Fanes Mutoro, nimekwisha kuona. So mpenzi mtazamaji, niruhusu nifungie hapo kwa sasa, tukutane tarehe 8 papa hapa na itakuwa ni mapema. Enoch Kishero anasema Muhesh ni lini? Anasema Mahesh ni lini? Sijakuelewa. Mark Bota, asante sana, anasema pole sana. So niruhusu nifungie hapo kwa sasa. Tukutane hapa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. For now, God bless you. God bless you akina Brandy Chesang. Asante sana, namuona Kibet Levin huko kwenye mtandao. Asante sana, watu ni wengi sana na kama sijakutaja utanisamehe tu. Enda pale kwenye mtandao wa Facebook, andika neno SPK Channel Kenya, follow na itaandika following, like, comment na ushare na itakuwa tamu tena zaidi ya sana. For now, asante sana Kipkemboi Janusa Isaac. Asante sana, nimekwisha kuona Bernard Kipsangut Famba mwenyewe. Huyo ni Bishop. For now, bye bye and God bless you so much. Kongoi Kapkonyo, akelen pole sana. Pole sana. Ruana TV, asante sana Ruana TV. Nimekwisha kuona pale wajamaa wangu wa Ruana TV. Asante sana. Na Lokome TV, wote wako hapa pale. Asante sana. Bila Juma anasema good work SPK Channel Kenya, makiwa kwa familia, Mungu azidi kuwafariji kwa wakati huu mgumu. Asante sana Bilha Juma, thank you very much. So asanteni sana marafiki wangu akina Hilda Chebet, akina Lokome TV, akina Ruana TV, Tulwop Kony Radio, niko naona pale kwenye mtandao. So thank you very much. Mungu awabariki. For now nafunganya vya kwangu nikisema Mungu awabariki tena zaidi ya sana. Lucy Cherop, sitakufungia nje Lucy. Pole sana kwa familia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tuendelee tu kuzidisha ujumbe pale, tudundishe ujumbe tukisema makiwa na kila kitu kitakuwa shwari ama namna gani? For now, niruhusu nifunganye vya kwangu nikisema kwa heri kwa sasa. Mungu awabariki. Akina Diana Chepkwemoi, pole sana, Mungu awape faraja. Koloke Cheboso, asante sana, nasema pole sana. The family, did they get justice? Yes, bado wako wanaendelea kufuatilia huo justice. Sela Musani, asante sana Sela Musani, mwalimu Sela Musani akiwa pale Kitale, anasema watching live from Kitale. Asante sana mwalimu Sela Musani. Yes, unabishabisha milango ya SPK na tunasema tudundishe tu ujumbe pale na tarehe 8 tulete mchango wetu papa hapa, tumpatie special send off mama wetu Nelly Bowen. For now, asanteni sana akina Sela Musani. Ukimwona ndugu wako pale alikuwa anaitwa Principal nani? Au msalimu sana huyo principal, anavaa macho ine namna hii. Nilimpenda sana principal, ndugu wako huyo Sela, si ndio? Isaac Arap Soet, asante sana, watching live from Kapenguria. Asante sana ukiwa Kapenguria una share SPK channel. Anaitwa Isaac, yes, brother to Sela Musani. Brother yako anaitwa Isaac, ni principal pale. Jamaa muungwana mwenye utaratibu wa hali ya juu. Nilimpenda sana jamaa huyo. Philip Sisimu. Asante sana. For now nimefunganya vya kwangu, tukutane siku ya tarehe 8 hapa, lakini saa 8 nitakuwa pale maeneo ya Kiptiroko. Sawa sawa. Akina Sara Musani, asante sana Sara Musani, nimekwisha kuona. Natasha Valentine, thank you sana. Ehe, so asanteni sana, asanteni sana. Watu ni wengi sana. Natasha Valentine, thank you sana. So nimefunganya vya kwangu. Bye bye for now. God bless you. God bless you. Kongoi mising Kapkonyo. James Jemo, nimekwisha kuona ujumbe wa kwako Jemo mwenyewe. Akasema live from Nyeri, SPK Channel Kenya, good work. Anasema makiwa kwa familia, asante sana. So for now, wacha Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. So nafunganya vya kwangu nikisema Mungu aweze, baba, so unaweza tu rudisha shukrani kwa wale ambao wametutazama na wamekwisha, simama tu hapa, na wamekwisha confirm ya kwamba watakuja tarehe 8. So rudisha tu shukrani, alafu kila kitu itakuwa shwari.
Thanks. Mi nataka niwashukuru wote ambaye wamejoin, wamekuwa pamoja na sisi kwa sababu ya hii shida ambayo imetokea. So nawashukuru. Ile kitu nawaomba sana, tarehe 8 kuja tushikane mkono, alafu tufanye mchango ya tuwe na final send off ambaye ni mzuri kwa mama yetu ambaye amelala.
Okay. Asante sana Saikwong Laikong. Asante sana mheshimiwa. Anaitwa Saikwong Laikong ambaye ni Mount Elgon sub administrator, county ya, ni administrator wa Mount Elgon. Asante sana Saikwong Laikong. Asante sana, nakuona pale. Faith Nekesa anasema so sad, anasema my condolences to the family. So asante sana Mheshimiwa Saikwoni Laikong, nafikiri utakuwa kwenye mchango, na asante sana kwanza, Saikong, asante sana kwa ile kazi ambayo unafanya. Sei Peter, asante sana Sei Peter. Nimekwisha kuona. Nelly Chemtai, asante sana. Yaani nikijaribu kusepa namna hii, watu ni wengi sana yenye mi mwenyewe hata nasema nitatoaje hawa kwenye online? Lakini tunasema shukrani sana. Basi huyu ndio mume wa mama mwenda zake Nelly Bowen. So Pondet, take heart. Mutyo kabisa, mutyo Kapkonyo. Na Mungu atatusaidia.
Asante.
Sawa sawa. For now, asante sana Mheshimiwa Saikwong, Mheshimiwa Saikwonyi Laikong. Asante sana, nimekwisha kuona. Sela Musani anasema salamia, anasema salamu nishapeana, tuonane tarehe 8 inshallah. Seisei anasema pole dad, thank you sana. So asanteni sana. So tukutane hapa tarehe 8. Mheshimiwa, najua unabishabisha milango saa hizi. Tukutane tarehe 8 hapa, tarehe 8 mchango kwa yule mama ambaye aliuawa kiunyama papa hapa maeneo ya Olkesem, na mchango umewekwa ni tarehe 8. Mwili utatolewa pale kwenye makafani ya Delight tarehe 10, alafu watamzika Friday ambayo itakuwa ni tarehe 11 kwa sababu ni mama alikuwa ni Mwadventista. Andrew Kwemoi anasema mutyo leye Kapkonyo, asante sana. So niruhusu tu nifungie hapo kwa sasa. Bas, alafu kila kitu itakuwa shwari. Tufuatilie SPK Channel Kenya pale kwenye mtandao ya Facebook. Lea Yego anasema pole sana, tuko pamoja. Rosi Cherop anasema mutyo sana, mutyo sana. Sara Musani, huwa natamani sana nione ujumbe wako Sara Musani. Asante sana Seisei Peter. Thank you sana, asante sana. So mpenzi mtazamaji, nimekwisha fungia hapo kwa sasa. Scholastica Kitui, ukiwa maeneo ya Kitui huko, unashare SPK Channel Kenya, wale wenzetu kutoka Kitui County wanatutazama pia, ama namna gani? Na inakuwa shwari. So for now, bye bye. Kongoi mising, kongoi biikyok, akelen mutyo nebo iman, mutyo nebo iman. Thank you and God bless you all.